Mimi niko kwenye ndoa, huu ni mwaka wa 11.
Mm.
So when we are talking about marriage, I'm not talking theory, I'm talking practical.
Okay.
So kujibu swali lako kwa nini mahusiano mengi yana changamoto, ni kwa sababu jamii yetu ina watu wengi ambao wanajiandaa kwa ajili ya harusi, lakini hawajiandai kwa ajili ya ndoa.
Mm. Okay.
Harusi na ndoa ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Marriage and wedding, two different things.
Okay.
Wedding au harusi ni ile sherehe, lakini ndoa au marriage is a life that you are going to live for the rest of your life, tangu siku ambayo unafunga ndoa na huyu mtu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wengi huwa tunajiandaa kwa ajili ya harusi, wengi huwa tunajiandaa kwa ajili ya wedding. Unatafuta michango, unatafuta nguo, unatafuta sare, unatafuta hivi, unatafuta ukumbi. We prepare for the wedding, but we don't prepare for the marriage.
Mm.
And labda nikuulize swali Diva, au kabla sijakuuliza swali, mimi binafsi kwa mfano, mimi nimewahi kuwa benka zamani, sawa?
Mm. Mm. Okay. Mhm.
Na ili niweze kufanya kazi benki, ilibidi nisome miaka 7 primary, nikasoma miaka 4 O level, nikasoma miaka 2 form 5 na form 6, nikasoma miaka 3 chuo kikuu.
Mm. Mm. Okay.
Hiyo ni miaka mingapi?
4.
7 ya primary school, 4 ya O level, hiyo ni mingapi?
Mhm. O level.
Hiyo ni 17, 8, 9, 10. Ni 11.
Mhm.
Okay? Alafu jumlisha 2 ya 5 na 6,
11, 12, 13.
jumlisha 3 ya degree ya kwanza, miaka 16.
16 hiyo. Damn. Elimu ya Tanzania ndefu, eh?
Ilibidi nisome kwa miaka 16 ili niweze kuwa benka.
Okay. Mm.
You understand?
I understand.
Na ile kazi ya benki niliifanya kwa miaka 4 tu.
Mm.
Lakini ilibidi niisomee kwa miaka mingapi?
Miaka 16.
16. Sasa tunaingia kwenye taasisi ya ndoa ambayo utaishi for the rest of your life. Tuseme unaolewa ukiwa na miaka 27.
Kabisa.
Kwa mfano mimi niliolewa nikiwa na 27 years.
Yeah, okay.
Okay? Unaolewa ukiwa na miaka 27 and let's say Mungu amekuwekea kwamba labda utaishi miaka 80.
Mm. Mm.
Sawa?
Mhm.
Manake una miaka 40 karibu na 3 ya kuishi kwenye ndoa au kwenye taasisi ya ndoa, kwa sababu ndoa ni taasisi.
Mm. Mm.
Sasa umejiandaaje? Kama ambavyo tunajiandaa ili niweze tu kupata ajira benki, ilibidi nisome kwa miaka 16.
Mm.
Sasa ili uweze kuishi na kufunction kwenye taasisi ya ndoa, unahitaji kujifunza kwa muda gani?
Mm. Mm. Muda mrefu.
Unahitaji kutafuta maarifa ya kiasi gani? Sasa changamoto tulionayo ni kwamba watu wengi huwa tunajiandaa kwa ajili ya wedding, tunajiandaga kwa ajili ya harusi, ile sherehe.
Mm. Mm.
Lakini watu wengi huwa hatutafuti maarifa, hatutafuti knowledge ya kutuandaa kwa ajili ya kusurvive kwenye taasisi ya ndoa.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana sasa tunajikuta tunapoingia kule tunashindwa. Kwa nini? Kwa sababu we did not prepare ourselves for that.
Mm.
We did not prepare ourselves to survive in that institution. Ndoa ni taasisi ambayo unapewa cheti kabla unapoingia, before you graduate.
Before graduation. Mm.
Unaona? Which means unaingia mahali ambapo it is a continuous learning process. You are learning about this person every day. Kwa sababu mtu ambaye niliolewa naye mimi nilipokuwa na miaka 27 sio mtu niliye naye leo. Is totally a different man.
Mm.
Mtu ambaye nilianza naye maisha wakati ambao hatuna mtoto hata mmoja, sio huyu niliye naye leo wakati tuna watoto.
Okay. Mm. Mm.
Yule msichana niliyekuwa wakati naolewa sio huyu mama ambaye nimekuwa leo.
Mm.
A lot has changed about me. A lot has changed about mwenzangu.
Mm. Mhm.
Umenielewa? Majukumu yameongezeka, watoto wamekuja, changamoto mbalimbali zimekuja, tumepita kwenye mambo mengi magumu.
Yeah.
So maisha yanabadilika, maisha ya ndoa yana vipindi, yana phases.
Mm.
Sasa namna ulivyojiandaa hasa kisaikolojia na kiufahamu, kwa maana ya kutafuta maarifa ya kukusaidia kusurvive kwenye taasisi ya ndoa, ndio itaamua kama unaweza ukasurvive na ukadumu kwenye ndoa ama ukashindwa.
Mm.
Kwa hiyo kinachosababisha tunakuwa na divorce rate, tunakuwa na mahusiano mengi yanavunjika leo Diva, sababu kubwa ni kwa sababu people did not prepare for marriage. People prepared for wedding, not for the marriage.
Kabisa.
Lavidavi.